Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Moussa Camara Pinpin ambaye viongozi wengi wa klabu ya soka ya Simba waliweza kumlaumu katika mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Yanga ambapo goli ambalo Simba waliconcede lilitokana na uzembe wa Moussa Camara Pinpin. Sasa mwenyekiti na rais wa zamani wa Simba Alhaji Ismail Aden Rage amemtaka mshauri wa masuala ya ufundi wa bilionea Mo Dewji ndugu Clatous Magori kumwomba radhi mchezaji Moussa Camara kwa kumshtumu kufungwa goli dhidi ya Yanga weekend iliyopita ambapo Simba ilipoteza kufungwa bao 1-0. Rage ameonyesha kusikitishwa kwa kiasi kikubwa na tuhuma alizopewa mchezaji huyo, jambo ambalo si sawa. Rage amesema Camara alifungwa kwa bahati mbaya na hapaswi kupewa lawama. Rage ameenda mbali kwa kuwasema mara zote tangu waanze kufungwa na Yanga miaka hivi karibuni, yeye Magori